Fanya nini pale? Anamwaga maji. Sawa, wanaona vizuri Siezi. Siezi anapiga bila bila. Wanaona vizuri Siezi.
Go!
Siezi, Siezi, Siezi. Goal!
Asema nini?
Offside.
Goli la pili.
Offside. Ni offside.
Sema nini? Na mpira.
Goli. Ni offside.
Hakuna offside wewe.
Hiyo ni offside.
Hamna, usitutanie.
Nimeona kibendera.
Refa usitutanie.
Raisman amesema offside.
Refa usitutanie. Hawezi ukazima shangwe namna hii.
Nimeona offside.
Refa usitutanie. Si adimu.
Adim. Tunapiga penalty Siezi.
Jamani,
Si tumepata penalty. Tutashangilia mpaka kesho.
walizidiwa rope shooting.
Tutashangilia mpaka kesho.
Walizidiwa.
Rusujo, timu ya maombi wako vizuri.
Timu ya maombi imeamka.
Sawa. Penalty inakwenda kupigwa. Penalty inakwenda kupigwa. Msiingie ndani ya uwanja.
Penalty.
Penalty inakwenda kupigwa. 1 2 3. 1 2 3 ile inakwenda kupigwa ile namba 19 mgongoni.
1 2 3.
Namba 19 mgongoni pale anakwenda kupiga penalty kwa Lebudu.
Namba 19 na wakilishi.
Goal! Goal!
Na mpira.
Goal! Mawe! Siezi wewe! Wewe siezi wewe!
Tumekufunga 80.
Wewe siezi wewe!
Rope shooting hizo ni 80.
Wewe siezi wewe!
Tukikupiga moja tumekupiga 4.
Sisi kwetu kama kwao.
Hizo ni 80.
Goli letu moja ni magoli
Goli moja ni 40.
na magoli yetu mawili ni 80.
Ndio maana shangwe la kufa mchawi.
Siezi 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 siezi.
Shangwe. Shangwe maridhawa. Amini wetu, tuliza matata na bado utabarikiwa sana. Asante sana. Jambo moja unatakiwa utulivu sasa tunapoenda kusikiliza ujumbe wa wadhamini wetu. Katagire, letee kitabu changu cha ngozi. Kinakuja ni kipindi cha wadhamini. Mashabiki wa Siezi naomba watulizeni, alafu tusikilize kipindi cha wadhamini. Wadhamini wetu kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali na mgeni rasmi wetu wa leo hapo na kamati nzima. Bila shaka kuna ujumbe mfupi mwingine wa wadhamini ulikuwa unatembea huko mmoja mmoja, kuna kipeperushi chetu utakuwa umepata. Lakini sasa nataka unitegee sikio. Maana najua nikitupa jicho hapa 99% naona wana. Nawaona wana na makamanda. Si mnanielewa wanangu? Si mnanielewa wana? Si mnanielewa makamanda? Sawa. Nataka nikupe ujumbe wa dhamini kutoka kitabu kile cha Zaburi 139. Ina maana wao wana hawanielewi au vimbona wanatibua sasa. Wewe tulieni sasa. Tulieni wanangu, mbona mnazingua? Mtazingua sasa. Mtazingua sasa manyaunyau haya. Tutakuleta manyaunyau wapi? Hii ndio kazi iliyo kipindi cha wadhamini. Mmoja unageuka madhabahu hapo mwanangu, tulia sasa. Unageuka madhabahu? Tulia sasa nikusomee kipindi cha wadhamini. Hili ni neno takatifu kutoka kitabu cha Zaburi 139. Kuanzia mstari wake, maneno matamu mafupi, alafu nikupe vitu. Inaitwa chembe ya moyo. Unatulia mwanangu, unakaa, alafu bado Yesu ni Bwana. Nitasoma kuanzia mstari wake wa 7. Tulia mwanangu sasa. Kuanzia mstari wake wa 7, maandiko matakatifu yanasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikimbie uso wako? Nini hapa Mungu anasema kupitia Nabii Dauda? Kiarabu tunamuita Dauda, Kiingereza anaitwa David, Kiswahili anaitwa Daudi. Tulia mwanangu. Injili hii Daudi akiongea maneno haya, anaongea kwa neno ambayo kipeperushi yetu inatembea inasema, jicho la Bwana linakuona. Geukia jirani yako mwambie, geukia jirani yako mwambie Bwana anakuona. Hata watu wa mitambo kitu tunafanya hapo Mungu. Haleluya. Haleluya. Nataka niwaambie watu wa Tanzania na vijana wa Iringa, Mungu anakuona. Chochote Nisikilize kidogo makamanda, nisikilize kidogo makamanda wangu. Chochote unachokifanya, media mnazingua. Hii ngoma inatakiwa iende mpaka Mbeya. Sikiliza sasa mwanangu. Mungu ndio Mungu pekee ambaye anaona kila unachokifanya. Anaona ukiwa peke yako, anaona ukiwa kwenye giza, anaona ukiwa peupe, anaona ukiwa na wana, anaona ukiwa popote. Mungu anasema kwa kinywa cha Nabii Daudi, niende wapi nijiepushe na roho yako na uso wako? Ninaelewa mwanangu, naelewa ninachokisema. Mimi ni kwa mwana kama wewe, ni kwa mwana kinyama. Ilikuwa nitoe hapa nibakiwe na jezi, lakini kwa sababu ya kulinda itifaki, mwanangu, nimechora tatu yangu ya kwanza nikiwa darasa la 3. Geto sikuwahi kuvuta bangi. Yaani sikuwahi kuvuta bangi moja. Yaani geto nilikuwa nakaa na gunia la bangi. Baada ya kujua Mungu ananiona, mwanangu, nimeacha bangi. Baada ya kukutana na Yesu aliye hai. Nisikilize mwanangu, nisikilize mwanangu, nataka uelewe Mungu anakuona. Nilikuwa najidai ninazo akili nyingi kuliko wote. Nilikuwa najidai najua kuliko wote. Nikajidai najua kila unachokifanya ni kama dunia ya kwako, lakini dunia sio ya kwako. Nasema Mungu anakuona. Nasema jicho lake linakuona. Inawezekana uko hapa, hata wakati nazingua baba yangu alikuwa hajui wala alikuwa haoni, lakini Mungu alikuwa anaona. Wakati naanza kusuka darasa la 4, baba alikuwa hajui, mama yangu alikuwa hajui, kaka zangu walikuwa hajui. Wanashangaa baada ya kuona picha kwamba dogo huyu ni nani? Huyu ni mwenyewe au tumekosea? Inawezekana uko hapa na umeshafika mbali, shetani amekukaba. Inawezekana uko hapa na umezidiwa, unasema hakuna anayeniona, mimi nalewa usiku, wazazi hawajui, nafanya ngono usiku. Nataka nikwambie, yuko Mungu anayekuona, yuko Mungu anayekuona, yuko Yesu anayekuona. Na Yesu huyu wala sio dikteta. Huyu Yesu tunayemsema wala sio mwenye roho mbaya, amejaa huruma sana. Kama anatuita masela, kama ametuita masela, ametuita wana tuliochanganyikiwa, na wewe anakuita. Haleluya, haleluya. Mimi nilikuwa najua hamna anayeniona. Mimi kama dini nimesali zote, naelewa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, naelewa hii ni Kwaresma na leo ni Ijumaa Kuu. Nimesali dini zote mwanangu. Kama kuzingua nimezingua mpaka bi mkubwa alipata pressure karibia na kufa, nikasema acha kunizingua bi mkubwa. Mungu anasema nimekuona Gregory. Wenda na wewe uko hapa na Mungu amekuona mwanangu. Hii ni jioni ya kuona na Bwana. Katika kipindi hiki cha wadhamini Mungu anakuona. Inawezekana unazingua mwanangu, kuna makorokocho na manyaunyau kwenye simu unafanya hata hapa. Hapa hapo unazingua, lakini neno ni moja ya kwamba uende wapi Mungu asikuone. Jicho la Bwana linakuona. Haleluya, haleluya. Kabla ya kipindi cha wadhamini kuisha, nataka nikwambie Mungu wetu hachelewi, wala Mungu wetu hajakukatia tamaa. Kwa nini usiweke historia katika Ijumaa Kuu ya leo, wakati maadhimisho yanapamba moto na wewe ulikutana na Yesu? Haujachelewa. Acha kuzingua mwanangu. Kwenye leo masomo mwanangu, tuna degree tumeziweka kwenye dustbin. Nazo degree heshima za kukaa darasani kukomaa mwanangu. Lakini hizo Yesu anaambia acha bangi mwanangu, nimekuona. Mbinguni hautaenda na dini yako, hautaenda na uzuri wako, au hata kama upo assemblies yetu mwanangu, kama unazingua Mungu anakuona. Leo tengeneza kwa jina la Yesu. Nasema leo tengeneza. Hiyo uko assemblies, uko Pentecoste, uko dini yako, Mungu anakuona. Leo Mungu anakuita kwa huruma. Mungu anakuita kwa upendo wake. Haujachelewa kamanda, haujachelewa jemedari, haujachelewa dada, haujachelewa kaka. Mwanangu, una masista du zaidi yako. Habari ya mjini ni hii.
Waliona raha tuko ndani ya Yesu. Usitutishie shule, usitutie usuri, usitutie kipawa. Kama mpira mwanangu na sisi tunacheza humo. Kama karate jichanganye uone. Kama ngumi ngumi jiwe tunazo. Ila Yesu ametuona. Sikiliza, wakati nataka kumaliza, nataka niombe na ambaye anasema, Pastor, nataka kuanza upya na Yesu. Miselewi maisha yako. Sijui unafanyaje ya kificho, lakini habari kubwa, Yesu anakuona. Macho yake yanakuona. Macho ya mchungaji yanampaka, macho ya askofu yanampaka, macho ya shehe yanampaka, macho ya mkuu, ya kuhani mkuu na mtume mkuu na nabii mkuu, yote yanampaka. Macho ya Yesu yanaona. Macho ya Yesu yanaona. Macho ya Yesu yanaona. Wanangu, macho ya Yesu yanaona. Makamanda, macho ya Yesu yanaona. Amua leo kuokoka. Hakuna kuweka maneno ya kupamba. Amua kuokoka. Bila maisha wanaingia ndani. Funika, inamisha kichwa chako chini. Kama uko hapa na kokote unasema natamani nianze na Yesu anayeniona. Napokula Pasaka ule kinyama ezi sana yani. Yaani ule kibishi sana mwanangu yani. Acha kuzingu. Yaani mwanangu. Sio kuchukua video mwanangu, huu muda wa kujitafakari. Si unanielewa? Unachukua video afu maunya. We mwamba mwanangu, acha kuzingua. We mdada, acha kuzingua. Sasa katika wote mimi naona mimi kuwa Yesu ni Bwana na macho yake anakuona. Wewe mwanangu, mpira funika kichwa chini hapa. Funika kichwa. Acha kujidemba. We mwamba unaenda wapi? Sasa unyama tuna nyama hizi kinyama hapa. Fuata na mimi maneno haya. Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelipokea. Nimefanya vibaya sana. Macho yako yameniona. Nisamehe dhambi zote. Nitakase. Nachagua kwenda na wewe. Amen. Sala hiyo wewe sio mzinguaji. Kwa sala hiyo hauna mauzauza hapo. Kwa sala hiyo hauna manyaunyau. Kwa sala hiyo mwanangu, mwamba amekukubali na mauti. Kama uko na jirani yako kuelewa mwanangu. Mwambie mwamba amekukubali. Mwambie mwamba upande wako. Haya, turudi kwenye ngoma.
Timu iliyoshinda pamoja na timu nyingine ambayo imeshiriki, CS Sports Club. Na baada ya kugawiwa medali, tutakuwa na kukabidhiwa kwa kombe letu linaloonekana hapa mbele na zawadi ambayo ni zawadi itasemwa na baba mkurugenzi mkuu atakayopewa mshindi pamoja na mshiriki. Kwa hiyo niombe utulivu wakati huu, na tutakuwa na mwongozo wa makocha wetu kwa wachezaji wetu ili tuweze kupokea hizo medali na zawadi. Naomba nimkaribishe mkurugenzi mkuu aendelee na itifaki.
Na zawadi, na inaanza kamati maalum sana. Kamati maalum sana ya idara ya viwango ya CS. Tafadhali naomba sasa wasogee, kamati isogee hapa. Kamati msogee hapa kwa ajili ya kupewa zawadi. Kamati tafadhali sogea sasa, na meza kuu pamoja na mgeni rasmi. Jamani, hiyo ni kamati yetu maalum sana ambayo imefanikisha jambo hili. Makofi kwa Bwana tafadhali. Makofi kwa Bwana. Asante sana. Asanteni viongozi wetu. Tulikuwa tunafikiri haiwezekani, lakini inawezekana. Na wengine unafikiri kwamba tunafanya mchezo hapa, sisi tunazingua. Nisikilize, huu ni mpango mkakati wa pili wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Sasa naomba nilete marefa tafadhali. Marefa wetu wamechezesha, inaitwa fair play. Kiswahili sijui, hivyo hivyo tutakutana huko huko. Fair play. Marefa wetu wa moto sana nao. Afu refa wetu bila shaka kajaa moto.
Linesman wetu kajaa moto huyo mdada, usiombe kabisa. Usimuone hivyo. Usimpime mtu hivyo, kajaa moto sana huyo. Mwassemblies kwa wewe usijichanganye. Na nakukumbusha kama una kitabu kizuri cha mpango mkakati wa pili, ukurasa wa 64 na 65, vuna kwa mbinu mbalimbali, mabonanza, michezo na sanaa. Ndio hicho tunachokifanya hapa. Wewe usione tunazingua, wazee wa imani wako hapa. Sasa kinachofuata, zawadi inaendelea.
Bwana, kwa wema na fadhili zako ulizonitendea
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana, tukurudishie nini? Maana wewe umetutendea. Imba kutoka ndani ya moyo wako.
mimi, nikurudishie nini Bwana, kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi Bwana, nikurudishie kwa wema na fadhili zako kweli mimi Bwana sina maneno mengi, nimekuja kusema asante e Bwana ulizo Yesu, ninashukuru Bwana. Eya na masia era shaka na masia ulizo mimi Bwana Esakatamaha Resatamaha Risakababa.